KHD Online TV ndani ya uwanja wa Matarumbeta mkoa Mjini Magharibi katika uzinduzi wa kampeni ya ugawaji wa vyandarua vyenye dawa kwenye kaya katika kutokomeza malaria Zanzibar, shehia 53 kutoka wilaya za Mjini Magharibi A na Magharibi B.
Tumeanza hapa kampeni yetu, na kampeni hii imelenga kutoa vyandarua kwa kila nyumba iliyosajiliwa kupitia watendaji wetu wa shehia ambao wamefanya kazi pamoja na masheha. Na Wizara ya Afya bado inasisitiza matumizi sahihi ya vyandarua. Vyandarua hivi vimetiwa dawa, na dawa yake hii inaweza kubakia katika chandarua kwa muda wa miaka 3, na dawa hii inasababisha mbu wa malaria kukimbia. Na nyumba ambayo kwamba inatumia vyandarua, basi naam, 85% ya kuondosha malaria katika nyumba hiyo umeshaifikia. Iliyobakia 15, safisha mazingira ya nyumba yako, safisha mazingira yanayozunguka nyumba yako. Tuhakikishe kwamba miji yetu tunavyoishi, mitaa tunayoishi, yote iko safi na iko salama.
Kwa nichukue nafasi hii kwanza kabisa na mimi kuwashukuru CDC wenzetu hawa wa Marekani kwa mchango mkubwa waliotupa tokea mwaka 2006. Wanaendelea kumimina fedha nyingi sana katika mradi huu wa kuondoa malaria Zanzibar, na mpaka sasa hivi matokeo yake mmeyaona. Zanzibar ilifika pahala malaria yakawa zero kabisa. Kwa hiyo mpango wetu wa leo wa kugawanya vyandarua ni mpango wa kila baada ya miaka 3 vinatolewa vyandarua vipya. Kwa nitumie nafasi hii kuwasihi wananchi wenzangu kwamba vyandarua hivi tukavitumie kwa malengo ya kujikinga na mbu na sio vinginevyo. Jambo muhimu zaidi, Mheshimiwa Waziri, ninalotaka kukuambia, katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi tumeanzisha kampeni ya kusafisha kwa mara moja kwa kila mwezi.
Today is a momentous occasion as we are here in Zanzibar to launch the groundbreaking Usingizi Bulbul campaign. Did I say it right? A campaign that brings us one step closer to eliminating malaria. I stand before you representing the United States government's continued commitment to this important cause. In collaboration with the Revolutionary Government of Zanzibar, USAID, and the United States government, with funding from the U.S. President's Malaria Initiative, PMI, are honored to support this innovative campaign. Usingizi Bulbul serves as a powerful reminder of the importance of consistent use of insecticide-treated nets.
Tunachokifanya ni kuweka yale malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba malaria hapa inaondoka. Sasa juhudi za serikali ni hizi kuhakikisha tunafikisha hii huduma kwa wananchi. Wananchi sasa lazima waitikie, wahakikishe wanalala kwenye hivi vyandarua na kuvitumia ipasavyo kuliko kuviweka pembeni au kuvitumia kwa mambo mengine. Serikali yetu kwa muda wa kipindi cha miaka karibu karibu 15 20 tumeendelea kupambana na malaria na tumeiweza kweli kweli, kwa sababu iko chini ya 1%. Lakini mbu yupo bado, na kwa vile watu wanaendelea kuja kutoka sehemu ambazo zina malaria, sasa kunakuwa kuna ule mwambukizo baina ya mbu na mtu, mbu na mtu. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye malaria akiumwa na mbu, yule mbu akimuuma mtu aliyokuwa ni mkazi wa Zanzibar, naye vile vile anapata malaria. Sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba vituo vyetu vya afya vote vinatoa uchunguzi wa malaria na mtu anapewa dawa. Kwa hivyo afua zote za kuhakikisha malaria inaondoka Zanzibar zipo, serikali ina mikakati na ipo. Kwa hivyo jambo la kufanya sasa ambalo wananchi wanahitaji kufanya, mtu yoyote yule ambaye anajisikia mwili wake anaofahamu, ana vitu ambavyo havifahamu, basi akimbie kwenye kituo cha afya mapema, kwa sababu malaria ukiiacha sasa inakwenda kuharibu mafigo, maini, na yale ni matatizo ambayo yanapelekea wewe hadi kufa. Kwa hivyo, na kwa vile Wazanzibari wengi wamekuwa hawana malaria kwa muda mrefu, uwezo wa mwili sasa wa kujikinga kwenye kinga muhimu umeondoka. Kwa hivyo Mgeni ambaye anayekuja hapa kama mtalii na Mzanzibari sasa hivi hatuna tofauti. Kwa hivyo anaweza mtu akawa ana malaria akamwathiri mkazi wetu wa Zanzibar, na yale athari zake zikawa kubwa zaidi, kwa sababu tumeweza kufanya sasa cha kufanya zero malaria in Zanzibar inawezekana sana. Cha kufanya ni kuhakikisha sasa jamii inaingia, lakini vile vile taasisi zote, kwa mfano taasisi ya utalii, taasisi ya mazingira na wakuu wa wilaya, kuhakikisha kwamba usafi ni moja katika mikakati muhimu ya kuondoa malaria.
Kampeni hii ni nzuri kwa sababu inakusudia kumaliza malaria katika Zanzibar, kwa sababu ilifika pahala malaria ilikuwa chini sana, lakini sasa hivi tunaona kuna mwamko kidogo, kuna ongezeko la wagonjwa, lakini natarajia kwamba katika ugawaji huu wa vyandarua basi tunaweza tukafanikiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa ongezeko la malaria au tukamaliza kabisa tukapata zero kwa malaria kwa Zanzibar. Kwa hivyo niwapongeze waliohusika wote, ikiwa pamoja na serikali chini ya rais wetu, lakini pia niwapongeze mashirika ambayo yamehusika pamoja na Wizara ya Afya chini ya waziri wetu kwa kuweza kufanikisha zoezi hili na kuweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi katika Zanzibar anaweza kupata chandarua kwa ajili ya kujihifadhi na kujikinga na malaria.